Mpendwa msikilizaji wa Sibuka TV na Radio Lindi FM, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kukaribisha katika kipindi muhimu katika wiki hili la Pasaka, wiki muhimu sana kwetu wa Kristo, lakini pia kwa kila jamaa au kila mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu. Na tutatazama siku kama ya Pasaka au kwa nini tunasherehekea Pasaka. Na ningekuomba tufunike macho tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbingu na nchi, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo muhimu katika wiki hili la Pasaka, ambapo tunakumbuka mengi ambayo ulitufanyia katika Kristo Yesu ulipomtuma kuja kutufia pale msalabani kwa ajili ya ukombozi wa roho zetu. Asante mno kwa neema hii ya pekee uliyotukirimia. Na ninaomba sasa tunapokwenda kulinena neno hili, habari hii njema ya ufalme wako na utukufu wako, naomba Roho Mtakatifu atawale katikati yetu, mkono wako tufunike, na kila mmoja wetu, msikilizaji wangu na mtazamaji wa kipindi hiki, akutane na wewe Kristo. Najua kabisa na mahitaji mbalimbali ya aina mbalimbali kama ulivyotujia, maana wewe watujua sana wanadamu uliotuumba. Ninaomba uwepo wako na ushirika wa Roho wako Mtakatifu, sema nasi, tukumbushe katika wiki hili nini kinatupasa kufanya na jinsi gani tuishi na ni nini ulifanya kwa ajili yetu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mpendwa msikilizaji, kama nilivyosema, tutakuwa na kipindi hiki muhimu kabisa, labda wakati mwingine tungekiita maalum, tukitazama wiki la Pasaka na Pasaka yenyewe kwa ujumla, nini kilichomo, na ukifahamu kabisa kwamba duniani kote Wakristo wote wanakumbuka sana wiki kama hili, wakikumbuka jinsi Mungu alivyoonyesha upendo wetu upendo wake kwetu. Na Pasaka ni neno ambalo linatokana na yani pass over, kupita juu. Historia inatuambia kwamba Israeli walitoka Kanaani kuelekea Misri wakiwa 70 jumla watoto wa Yakobo, baada ya kuonekana njaa kubwa kule Kanaani. Yakobo aliwatuma watoto wake kule Misri ilipojulikana kwamba kuna chakula kingi. Sasa walipopata taarifa hii, akawatuma watoto wake kwenda Misri kwa sababu ya njaa iliyokuwa kubwa katika nchi ya Kanaani. Sasa walipokwenda pale ndipo walipokutana na ndugu yao waliyemuuza siku nyingi aliyejulikana kwa jina la Yusufu. Akajitambulisha kwao na ikajulikana kwamba ndiye mwenye mamlaka katika nchi yote ya Misri kugawa chakula. Ndipo mwisho akawauliza, je, baba yangu yuko? Wakasema yuko. Akatoa amri ya kwamba waende wakamchukue Kanaani, wamrudishe, wamlete Misri mbele ya Yusufu. Na jambo hili lilifanyika. Walipokwenda kumwona baba yao Yakobo, alishangaa sana na kumshukuru Mungu sana kwamba yule aliyedhania kwamba amefariki kama watoto wake walivyomwambia, kumbe yuko hai. Moyo wake ulifurahi, akatamani sana kumwona mtoto wake Yusufu. Ndipo aliporudi wengi, akiwa na watumishi na watoto wake na wazao wake, jumla kama nilivyosema alikuwa 70. Walipofika nchi ya Misri, Yusufu aliwakaribisha akawapa eneo la Goshen, kwa sababu ilikuwa ni eneo la bonde zuri la majani mabichi, na Yakobo alikuwa mfugaji. Kwa hiyo akaona vema wakae huko na mifugo yao. Sasa wakiwa Misri waliendelea kuzaliana kwa wingi sana. Walikaa kama miaka 400 katika nchi ya Misri. Lakini kama miaka 250 akiwepo Farao yule ambaye ndiye alimfafanulia ndoto Yusufu, waliishi katika neema kubwa ya furaha na amani na utulivu mkubwa, na wakastawi kwa wingi. Walipostawi kwa wingi, baadaye yule Yusufu, amini Farao aliyemjua Yusufu, akaja kufa, akainuka Farao mwingine. Na alipoinuka Farao mwingine, kwa muda tu wakaingia katika maisha ya magumu wote watoto wa Yakobo.
Wakaanza kuishi kwa mateso na kwa kazi nyingi ngumu sana. Na mwisho kilio chao kikafika mbinguni kwa Mungu. Mungu akamtuma Musa kwamba akawakomboe katika nchi ya Misri. Na kwa ishara nyingi kama 10 hivi, ambapo Farao alijaribu kubisha kwa kadri alivyoweza, lakini asingeweza kushindana na mkono wa Mungu. Na si kwamba alipokuwa anabisha kwa ishara zote zile 10, sio kwamba Mungu alikuwa anashindwa. Maandiko yanatuambia alimwacha ili ajionyeshe Mungu kwake kwamba yeye ni Mungu, na kwa mapigo mengi na viboko vingi kumwadibisha Farao ajue Mungu ni Mungu pekee na ndio wa kuabudiwa na kuheshimiwa, na ndiye alifanya mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo na kuvijaza. Sasa ndipo kwa muujiza wa mwisho ikafika wakati ambapo sasa ni pigo la mwisho na ambalo lingesababisha kuondoka. Sasa tutasoma katika kitabu kile cha Kutoka sura 12. Na kwa kweli neno la leo ni juu ya Pasaka na sheria za Agano la Kale kuhusu Pasaka, sheria walizopewa Israeli. Pasaka na sheria za zilizohusu katika Agano la Kale kuhusu sheria, kuhusu Pasaka. Nasoma mstari wa 12, sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili, alafu nitasoma tena wa 14. Biblia inasema Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Mstari wa 14. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe siku kuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe siku kuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Katika mistari hii michache tunaona mwanzo wa kusafiri kwa Israeli kutoka nchi ya Misri baada ya miujiza mingi ya kuihukumu Misri. Mungu alifanya muujiza wa mwisho wa kuua watoto wazaliwa wa kwanza wa Wamisri wote. Na Israeli waliambiwa sasa ili wapone, kwa sababu Mungu aliahidi kwamba angemtuma malaika wa mauti ambaye angepita juu ya nyumba zote za Wamisri na kuua watoto wazaliwa wa kwanza wa Misri. Lakini ili iwe salama kwa Waisraeli, ndipo aliwaambia watachinja mwana kondoo na damu yake watapaka kwenye mimo ya milango. Alafu yule mwana kondoo watamla ndani wakiwa wamefunga milango kabisa. Yule mwana kondoo watamla aliyeokwa, sio aliyetokoswa au kuchomwa, kupikwa, lakini awe amebanikwa au amechomwa, watakula na damu yake watapaka katika mimo ya milango, ishara ya usalama kwa maisha yao. Kwa sababu malaika ambapo angekuja kupita usiku ule, alikuwa anaangalia kwenye milango alama ya damu, kwa sababu ndicho ambacho Mungu alipanga kwa ajili ya wokovu wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanaani. Mungu aliwaambia kwamba atakapoiona yule damu, yule malaika atapita juu. Ndio maana neno Passover, pita juu hiyo nyumba yenye alama ya damu. Aliyemo mzaliwa wa kwanza asiangamie humo, lakini nyumba yoyote ambayo haina alama ya damu kwenye mimo ya milango, Malaika aliangamiza mzaliwa wa kwanza. Tendo hili lilileta kilio kikubwa katika nchi ya Misri, kwa sababu hata yule Farao naye alikuwa na mtoto mzaliwa wa kwanza, naye aliuawa. Na hapo ndipo Farao alipoinua mikono na kumwita Musa kwamba ondokeni, nendeni, na chochote mnachotaka mkichukue muondoke tena upesi. Na kwa kuwa Israeli walishaambiwa kabisa, mtakula mkiwa mmejifunga tayari kwa kuondoka, asiwepo yeyote ambaye hajavalia utayari kwa kuondoka. Mtakula mkiwa mmesimama tayari kwa kuondoka asubuhi yake. Kwa Israeli usiku ule malaika kapita kaangamiza watoto wote wazaliwa wa kwanza wa Misri. Lakini walipofika kwenye nyumba ya Mwisraeli walikuta alama ya damu, yule malaika alipita hakuangamiza. Kwa Israeli wote watoto wao wazaliwa wa kwanza wakawa salama, na asubuhi mapema waliondoka kwa kishindo kikubwa na uwezo mkuu na utukufu mkuu. Farao akawa amenyamaza kimya, na Wamisri wote wakawahimiza Waisraeli, kwa sababu kile kipigo kiliwatisha. Ondokeni haraka, ondokeni haraka, na mchukue chochote mtachotaka. Na Bwana Mungu akawapa upendeleo, wakaondoka na zawadi nyingi wa Misri waliwapa Wayahudi, wakaondoka wakaanza safari. Kwa kile kitendo cha malaika kupita juu ndicho kikazalisha neno la Pasaka, ambalo linazaliwa na neno la Kiingereza Passover, Pasaka. Kwa hiyo Pasaka ni neno linalotokana na ukombozi wa wana wa Israeli utumwani Misri. Na mara zote mzaliwa wa kwanza ili awe salama katika nchi ya Misri, toka wakati pale ambapo Mungu aliangamiza wazaliwa wa kwanza, ilitambulikana kwamba wazaliwa wote wa kwanza wa Israeli watakuwa mali ya Mungu. Kwa mtoto akizaliwa wa kwanza tu anakuwa mali ya Mungu. Na Mwisraeli kama angetaka kumkomboa alihitaji kulipa fedha kadhaa kama fidia ya huyo mtoto ili amtoe mikono mwa Mungu arudi naye kwake awe wa kwake. Kwa ilibidi kutoa fidia, fedha kadhaa. Na kwa namna hiyo hata kwa wanyama, yani watu na wanyama, angezaliwa mnyama wa kwanza angekuwa mali ya Mungu, alikuwa mali ya Mungu. Angezaliwa mtoto wa kwanza alikuwa mali ya Mungu. Sasa wazazi walipotaka wampate mtoto yule, walihitaji kutoa fidia ya kumkomboa huyo mtoto kutoka mikono mwa Mungu, kwa sababu ni mali ya Mungu. Na hapo ndipo ilipoanza neno la ukombozi, japokuwa katika kawaida ya Waisraeli kulikuwa na vitu ambavyo neno la ukombozi alikuwa geni sana kwa mambo mengine ya kawaida. Lakini ilipokuja kuhusu usalama wao kutoka Misri, tumika neno hilo kukomboa na kutoa fidia kwa ajili ya yule ambaye anakombolewa. Hapo ndio historia ya Agano la Kale. Na tumesoma maandiko yanasema Mungu alisema amri ni ya milele, mtaifanya tena na tena daima milele mpaka mwisho. Kwa Israeli waliendelea kusherehekea sikukuu ya Pasaka kila mara, kila wakati, mpaka leo wanasherehekea sikukuu ya Pasaka, wanachinja mwana kondoo, damu inamwagika. Na ndicho ambacho kiliendelea. Lote ilikuwa ni mfano wa Mungu aliwaongoza akishughulika na ukombozi wa mwanadamu. Mwanadamu ambaye alikuwa amepotea, ameenda kwa rehani kwa shetani, anatumikishwa kwa tabu zote. Mfano wa Misri walivyoteswa sana na Farao kwa kazi nzito za kujenga mapiramidi na kufanya kazi nzito za kutengeneza matofali. Walitumikishwa kwa viboka na bakora, walilia mpaka sauti ikasikia kwa Mungu, na Mungu akawaletea mkombozi ambaye alimtuma Musa. Hii yote ilikuwa mfano wa mpango wa Mungu wa ukombozi kwa mwanadamu aliyepotea. Mungu alikuwa anazungumza, anaongoza watu kufanya vitu na kuelekeza vitu, lakini akilenga ukombozi kamili ambao Mungu alijua ndio utamtoa mwanadamu katika utumwa wa dhambi na maovu yote.
Sasa Israeli walitekeleza ukombozi huu au Pasaka hii kama sherehe, kukumbuka yale Mungu amewatendea. Alitaka wasisahau kazi kubwa ambayo Mungu amefanya. Sasa hiyo ni historia ya Waisraeli. Tunaweza kuona hata katika Kutoka sura ya 13, niongeze mstari mmoja pale. Sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Anasema Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila funguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa mnyama, ni wangu huyo. Ni wangu huyo. Unaona? Kwa hiyo kama nilivyosema, ilikuwa mali ya Mungu, yule yoyote angezaliwa chini ya sheria zile za Kiisraeli. Na Israeli walipaswa kulipa, kutoa fidia walipomtaka, kama alivyosema, kumrudisha mtoto, walitaka watoe fidia. Katika mstari wa 13, katika sura hiyo ya 13, tunasoma maandiko yanasema, unajua kitabu cha Kutoka ndio kinashughulika sana na ukombozi wa Israeli, ndio maana kinazungumza kutoka, yani kutoka Misri, kutoka utumwani kwenda katika nchi ya ahadi. Kinazungumza sana kitabu hiki cha Kutoka. Anasema kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana kondoo, na kwamba hataki kumkomboa utamvunja shingo, na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa, utamkomboa. Hiyo ndio maana ya kukomboa. Soma tena katika kitabu cha Hesabu sura ya 18. Nikupe maandiko mengi mengi kidogo, alafu ndipo tuendelee. Hesabu sura ile ya 18. Tunaona juu ya ukombozi, neno la ukombozi kutoka katika utumwa wa Misri, na walikombolewa kwa dhabihu iliyomwagika damu. Hesabu 18 mstari wa 15, Biblia inasema, kila kifunguacho tumbo cha wenye mwili wote watakachomsogezea Bwana, cha wanadamu na cha mnyama, ni chako. Lakini mzaliwa wa kwanza wa binadamu huna budi utamkomboa, na mzaliwa wa kwanza wa mnyama wasio safi utamkomboa. Hapa tunaona ukombozi, jinsi ambavyo walikuwa wanakombolewa. Sasa nimesema kwamba Israeli walikombolewa kutoka mikononi mwa Farao, kutoka Misri, kutoka katika mateso makali. Wakamkumbuka Mungu, wakamlilia Mungu kwa machozi makubwa. Kilio hiki alipokuwa anamtuma Mungu Musa kilisikika mpaka kule mbinguni. Labda nikukumbushe kidogo, tusome pale Musa anaitwa kutumwa kwenda kuwakomboa. Tusome katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 3. Kitabu cha Kutoka sura ya 3, tuone Mungu anavyomtuma Musa, na Musa alivyoona vigumu kwenda kuwatoa Israeli kwa sababu Farao alikuwa amejipanga ipasavyo kuwatumikisha hawa. Maandiko yanasema, tasoma mstari wa kwanza alafu nitaruka mstari wa 7. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akiliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka kwa sasa nione maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kijiti, kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nishuka ili niwaokoe mikono ya Wamisri, wapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori, Mperizi na Mhivi, Myebusi. Basi tazama, kilio cha watu wa Israeli kimenifikiria, na nimeona hayo mateso ambayo Wamisri wamewatesa. Haya basi, nakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu au wana wa Israeli katika Misri. Kwa tunaona Musa akitumwa na Mungu baada ya kilio kikubwa cha Israeli wakiwa Misri, kwa sababu ya kutumikishwa kwa kazi nzito na ugandamizaji mwingi. Wengine walipigwa hata kufa. Sasa walipofika, Mungu akafanya ishara nyingi kwa mkono wa Musa, lakini Farao alikuwa amefanya moyo mgumu ili Mungu ajidhihirishe kwake kwa viboko vikali, kumnyosha, kumjulisha Farao kwamba Mungu ndiye anayetawala. Na mwisho kwa mkono hodari ndipo alipoambia ile tulieleza, sadaka ya mwana kondoo, damu imwagike, na ile damu ipakwe kwenye milango ya mimo ya nyumba zao, kwa sababu malaika wa maangamizi angepita usiku na angetaka kuangalia wapi ambapo pana damu, hapo angepita bila kuangamiza, lakini nyumba yote isiyo na damu angeangamiza. Israeli wakatoka kwa ushindi mkubwa, wakiwa wametoka kwa mkono hodari wa Mungu, Mungu akiwa amemshinda Farao vibaya na kumwaibisha. Baadaye Farao alijaribu kuwafuata Israeli njiani, baada ya kuna kazi zote walizokuwa wanazifanya nzito za kujenga mapiramidi, mabarabara na vitu mbalimbali na mji wa Misri. Sasa kazi imesimama. Wakamwambia, wakasema kazi imesimama, marusu wale Wayahudi wameondoka. Farao akatoa amri jeshi liwafuate njiani. Lakini hii kilikuwa ndio maangamizi ya mwisho ya Farao. Walipowafuata, walipofika bahari ya Shamu, bahari ya damu, bahari mfu, Israeli wamefika mpakani mwa bahari, wakageuka kutazama nyuma, wakakuta jeshi la Farao linakuja kasi na wapanda farasi. Wakamlilia Mungu tena. Mungu akamwamuru Musa kunyosha fimbo kuipiga bahari, ikagawanyika, wakavuka pakavu. Wamisri na walipoona ile wakataka, wakafikiri kwamba na wao watapita hapo. Kitu kilichowapata cha kushinga, walipofika katikati ya maji, Mungu alizuia mbele, akarudisha bahari ikawafunika wote, ikawa ndio mwisho hapo. Israeli wakatoka kwa ushindi mkubwa. Nini maana yake hicho? Ndivyo nilivyokuambia kwamba ilikuwa ni mfano wa kile ambacho Mungu kiko moyoni mwake anakifikiria jinsi ya kumrejesha mwanadamu kwake baada ya kuchukuliwa na shetani na kudanganywa na kwa mateka na mali ya shetani. Mungu alikuwa anatengeneza mpango wa kuandaa sadaka kamilifu, sio tena ya mnyama wala mwana kondoo kama ambavyo Misri, kama Waisraeli walivyofanya kule Misri ili watoke. Sasa Mungu aliandaa kitu tofauti kabisa. Ndio maana wakati na majira yalipowadia, Yesu akazaliwa kama mtu duniani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lote ili Mungu anashughulika ni jinsi ya kumrudisha mwanadamu, ili kwa ni kanuni na taratibu zilizowekwa kumrejesha aliyepotea mikononi mwa mtu mwingine, ili arejee, lazima fidia itokee. Sasa mwanadamu amepotea kwa Mungu, ametoka kwa Mungu, amedanganyika, amekuwa mali ya mtu mwingine. Sasa ili Mungu amrudishe, lazima fidia itokee. Na fidia ambayo ilitakiwa, lazima damu imwagike. Na damu inayomwagika lazima iwe ni ya mtu, alafu mtu huyu awe ni yule ambaye hajawahi kugusa dhambi kabisa, maishani mwake, wala hana asili ya dhambi yoyote. Sasa Mungu alipotazama ulimwenguni, wote wameoza, hakuna mwenye haki hata mmoja. Wote wamezaliwa chini ya laana ya Adamu, wote wamelaaniwa, wote ni wenye dhambi, na hukumu imepita, ni wa kutupwa jehanamu. Na mpaka itokee njia pekee ya ukombozi kuwa fidia hao, alafu warudi tena kwa Mungu wa mali yao. Kama tulivyoona kule wazaliwa wa kwanza walikuwa wanajulikana mali ya Mungu tangu walipopigwa kwa mauaji makubwa wazaliwa wa kwanza katika Misri. Tangu wakati ule wazaliwa wote walikuwa wanazaliwa katika Israeli walihesabiwa ni mali ya Mungu. Sasa ili mtu amkomboe mtoto akizaliwa mzaliwa wa kwanza, ilibidi lazima atoe fidia. Sasa wakati unakuja wa Yesu alipozaliwa akakua, alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kama Mungu Mwenyezi awezaye kutenda maajabu makubwa. Roho Mtakatifu alimjia Mariamu, Bikira Mariamu asiyejua mume kabisa. Roho Mtakatifu akamvaa, akachukua mimba, akamzaa mwana wa kiume, na malaika alikuwa amepewa jina aitwe Yesu, wakamwita Yesu. Napita juu juu kwa sababu ni somo refu, hatuwezi kuingia ndani na kupa picha ya Pasaka na ni nini kinapaswa sisi tusherekee. Waisraeli waliendelea kusherekea wakati Yesu yupo. Ndio maana siku kadhaa Yesu alipofika siku ya sikukuu ya Pasaka, Yesu alienda kusherekea nao. Kwa nini? Alikuwa bado hajafanya kazi ya malipizi. Maana kama nilivyosema, ilitakiwa fidia ya damu imwagike takatifu ya mtu asiyewahi kugusa dhambi, na lazima mkombozi awe jamii ya wanadamu. Ndio maana Yesu alizaliwa kuwa kama mwanadamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wengine wanahangaika, wanajitatiza wenyewe kwa sema, Mungu anaweza kuzaa. Ikiwa Mungu anaweza kuumba, kuzaa maana yake nini? Si kitu kidogo sana. Si uwezo wa Mungu anaweza kutamka uzaliwe kwa mwanamke yule, mimba ikamwingia mtu kwa uwezo wake, na ndivyo ilivyotokea. Yesu akakua. Alipokuwa amefika miaka 30 alienda kubatizwa Jordan. Na alipobatizwa, Roho wa Mungu alishuka juu yake kutoka mbinguni kumweka wakfu, kumsimika auende ulimwengu uliopotea katika dhambi. Ilipita kama nilivyowaambia miaka 400 tena kutoka Musa mpaka tena Malaki, kulipita kama miaka 400 ya ukimya, na Israeli na wanadamu wote wakaenda mbali wakiabudu miungu, wakazidi kumkosea Mungu, wakazidi kumkufuru Mungu, wakazidi kulaanika. Na shetani ndipo akawafaidi sana kwa mateso ya kutisha, magonjwa ya kutisha ya aina mbalimbali, viwete, viziwi, vipofu, wakoma, magonjwa ya kutisha ya kupindana, vichaa vya kutisha. Alafu hakuna yeyote wa kumsaidia mwingine. Ibilisi alifanya kila awezalo. Hiyo ndio sababu Mungu alipotazama ilibidi aonyeshe upendo wake mwenyewe kwamba hawa watu ni waovu na Mwokozi lazima awe ni mtakatifu. Na sasa hakuna mmoja katika baraza ya mbinguni akakubaliana na Yesu akasema, nitaenda mimi Baba. Tazaliwa kama Mungu akasema, tazaliwa kama mwana, takuwa katikati yao, alafu tahubiri Injili. Yesu akaanza kuhubiri Injili akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umefika. Utawala wa Mungu. Na watu waliposikia Injili walifikiri Yesu anazungumza ufalme wa duniani. Kumbe Yesu anazungumza ufalme wa kiroho. Kwa sababu tatizo kubwa na mwanadamu sio ufalme wa dunia, ni ufalme wa kiroho. Shetani kama mfalme wa giza anatawala mioyo ya watu kiasi ambacho watu hawezi kujiweza, wanatumikishwa kufanya kila aina ya uovu na uchafu. Ndio maana tunaweza kuona madhambi ya kutisha ya aibu wanayotenda wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mioyo yao shetani anatawala, ufalme wa shetani unatawala. Ndio maana Yesu sasa akaanza kuhubiri kwa nguvu akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekuja.
Watu wakaanza kumwamini, wakaanza kumfuata na wakashuhudia uwezo wa kifalme. Wakashangaa wagonjwa wa aina mbalimbali wakifika kwa Yesu wanafunguliwa, wanakuwa safi, wakoma wanatakasika, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, wenye dhambi waliobobea na kukubuhu dhambi wanaacha, wanabadilika, wanakuwa watu wema wazuri, wengine watumishi wake Mungu. Nguvu ile ya ufalme wa mbinguni ina uwezo, ndio ina uwezo kumdhibiti shetani. Kwa sababu injili inapohubiriwa inaingia ndani ya moyo wa mtu, ni risasi iliyopenya kwenye moyo wa mtu uliokaliwa na shetani. Kwa shetani alipigwa vya kutosha kila kona. Kwa miaka 3.5 alivurugwa shetani, na watu wengi walimtoka wakamwelekea Yesu Kristo. Kwa Pasaka ni ukombozi. Pasaka si kutenda maovu. Watu wengi wiki kama ile Pasaka na siku ya Pasaka yenyewe utashangaa wengi wanalewa, wanafanya mambo ya uzinzi, ukahaba, mambo ya starehe, ya aibu, ya fedhea mbele za Mungu. Kumbe Pasaka ni siku ya ukombozi. Inaonyesha jinsi watu wakumbuke. Katika Israeli waliendelea kusherekea, lakini Yesu ilipofika wakati wakamkamata, wakamsulubisha, akafa, akazikwa, akafufuka. Alipotoka kwa wafu akatangaza habari njema kwa wanafunzi wake waliomwamini, akasema nimekabidhiwa vyote mbinguni na duniani. Ukisoma katika Mathayo 28, Yesu sasa amefufuka kutoka kwa wafu, amepigana msalabani, amemshinda shetani kabisa, ameshuka mpaka kuzimu, amemnyang'anya Ibilisi funguo za mauti na kuzimu, na kuwatoa wengine waliokuwa wamefungwa huko, wakatoka paradiso ya kuzimu wakaenda paradiso ya mbinguni. Katika Mathayo 28 mstari wa 18, Biblia inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, yani baada ya kufufuka kwa wafu wanawatoka wanafunzi, akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa. Maana amemshinda shetani kabisa, ameshinda nguvu ya dhambi, ameshinda nguvu ya magonjwa, magonjwa yote ameyavurumisha, mapepo, mizimu, uchawi, ushirikina, uganga wa kienyeji. Amewafungua watu waliomsikia na kumjia na kumwamini na kutubu, wamegeuka. Wote waliona utukufu wa Mungu. Waliokuwa hawalali wakaanza kulala, waliokuwa wamekata tamaa wakatiwa moyo. Mwisho wakamchukia Yesu. Wenye dini wakaona kama vile anavuruga imani zao, maana anakokota umati wa watu. Wafarisayo na makuhani wakasema kwamba tunafanya nini? Huyu mtu anaendelea, mwisho atauteka dunia nzima, tumkamate tumuue. Lakini hata hiyo ilikuwa imeamriwa na Mungu, imepangwa kwamba atapita kwa namna hiyo ili damu yake imwagike iwe fidia ya dhambi zetu. Ndio maana Yesu alikufa na aliteswa usiku kucha, alipigwa kwa mjeledi, aliumizwa, alimwagika damu hata mwili ukamwagika kabisa. Alipokufa akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama alivyokuwa amesema. Watu walisema tumemaliza, hawakujua kwamba uwezo wa Mungu ni wa ajabu. Watu hawakujua mpango wa Mungu unavyokwenda. Vile vitu Yesu alikuwa anafanya waliona kama vya kidini, vya kidunia tu, tena vya uasi na kadhalika. Kama leo tunavyozungumza, tunapohubiri watu wengine wanafikiri kama ni mchezo. Ni kama wakati wa Yesu hivyo hivyo. Wengine walikuwa wanamwamini Yesu wanamfuata, wengine wanadhihaki, wanakataa. Lakini Yesu akatimiza. Alipofufuka sasa, ndio maneno haya anakuja kwao, anakuta sasa Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote, mataifa yote, sio mtu mmoja, kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu wakati ulipofika alikaa siku 40 juu ya uso wa dunia baada ya kufufuka, akapaa kwenda mbinguni siku ya 40 mbele ya zaidi ya watu 500 Wakashuhudia kenda kwa macho ya nyama, wanaona anainuka anakwenda mbinguni, na malaika wakampokea akapotea, lakini akawa ameachia ujumbe. Ndio maana leo tunahubiri, na wiki hili tunaita wiki la Pasaka. Sasa sisi sio tunasherekea hasa, tunakumbuka. Ndio maana utatuona tunachinja sio mwana kondoo tumwage damu, maana damu ya mwana kondoo wa kweli Yesu Kristo ilimwagika, inatosha kutusafisha dhambi na udhalimu wote. Ukombozi wa Yesu ni kamilifu, wala hakuna cha kusema kumesalia sijui mababu sijui nini. Kuna watu wengine sijui dhambi sijui ya asili. Dhambi ya asili ndio aliyoshughulikia Yesu, alivunja kutoka kwenye mzizi. Yesu ni Adamu wa pili. Adamu wa kwanza yule aliyekosa, Adamu wa pili maandiko yanasema ni roho yenye kuhuisha. Na ndio maana tunahubiri siku kama hii au wiki kama hili, ni wiki la kukumbuka kazi aliyomaliza Yesu tayari, na kukumbuka jinsi alivyolipa fidia ya dhambi zetu, ili tuna haki ya kutoka mikono mwa shetani, na Yesu ana haki ya kutukomboa kutoka mikono mwa shetani, na shetani afunge kinywa, hana uwezo. Akatuachia mamlaka hayo. Na ndio maana wiki kama hili ni wiki kubwa la heshima, sio wiki la ulevi, sio wiki la uzinzi, sio wiki la makufuru yanayofanywa na wanadamu. Ndugu yangu, unapofanya kitu hicho ni kama unamsulubisha Yesu mara ya pili na kuikanyaga damu yake kama kitu hovyo. Mtu amelipa kwa uhai wake. Damu ni uhai wa mtu. Kwa Yesu alilipa uhai wake kwa waliopoteza uhai. Dhambi iliua uhai wetu. Damu ya Yesu inarejesha uhai wetu. Hii ndio maana ya Pasaka. Tunakumbuka kazi ya ukombozi kutoka dhambini, sio kutoka Misri tena, kutoka dhambini na kuingia uzimani. Maandiko yanasema umwamini Yesu unapita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa sababu kifo cha Yesu kilimaanisha kwamba Yesu amekuja kuchukua dhambi zetu zote na magonjwa yote yaliyotutesa, yaliyotushinda. Tuliishi katika kifungo, Ibilisi alifanya kila apendavyo, lakini sasa katika Yesu Kristo tuna mamlaka ya kumkataa shetani na kumwamini Yesu Kristo na kusamehe dhambi zote bila kusaza hata tone, na kufanyika watoto wa Mungu. Ndio maana ukisoma katika Yohana 1 Injili mstari ule wa 11 na 12 unasema wa 11, alikuja kwake walio wake hawakumpokea. Yaani Yesu mara ya kwanza alikuja kwa Wayahudi, wahubiriwe kwanza Wayahudi Injili, ndipo wafuate mataifa yote mengine, lakini hawakumpokea, wakamuua. Lakini mstari wa 12 anasema bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa unapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako kwa kutubu dhambi zako zote, Mungu anashusha uwezo wake wa kiungu, unabadilisha moyo wako wote, unamtupa shetani nje, unajiliwa na nguvu ya Mungu, na Mungu ndani yako Yesu Kristo anachukua nafasi katika moyo wako na anakubadilisha kabisa. Ndio maana utashangaa mtu akiokoka, watu wanashangaa, huyu alikuwa mlevi, mbona siku hizi hataki tena, achukia. Huyu alikuwa mzinzi, huyu alikuwa muuaji, huyu alikuwa mvuta bangi, sijui alikuwa nini. Nini kimemtokea? Nguvu ya Mungu kutoka juu mbinguni. Na hiyo ndio habari njema kwamba sasa ukombozi upo duniani. Kama mtu ataangamia, ataangamia kwa kupenda kwake, au bishi au kaidi. Kwa unapozungumza habari za Pasaka, ni nafasi yako ndugu yangu kutambua wema na upendo wa Mungu kwako, kwamba alimtuma Yesu, alikufa kifo cha aibu, cha mateso, cha uchungu, ili alipe fidia ya damu iliyokuwa inatakiwa. Na Yesu alipomwaga ile damu, ikafanyika fidia kwa dhambi zetu. Kwa sasa wokovu uko wazi kwa yeyote, bila ubaguzi, bila kuangalia dini fulani, kabila fulani, sijui mweupe, sijui mweusi, sijui mrefu, sijui mfupi, sijui maskini, sijui tajiri, wote wanadamu wote. Ukisoma katika Yohana 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ili kila mtu amwaminie. Kila mtu, sio kila kabila, sio kabila au sio watu fulani. Kila mtu yeyote anaitwa mtu amwaminie Yesu, inapohubiriwa Injili anamkomboa. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Asipotee wapi? Asipotee kwa shetani, asipotee tena kwa madhambi. Kwa injili hii tunahubiri ni ya kukurudisha, kukutoa mikononi mwa shetani. Maana Mungu ameonyesha pendo lake mwenyewe kumtoa mwanae mwenyewe, jambo ambalo sisi tulishindwa, hatukuwa na uwezo, lakini Mungu amefanya yeye mwenyewe kutukomboa, kuturudisha kwake. Kwa una nafasi, deni lishalipwa, fidia imelipwa. Sasa Pasaka hii tunakumbuka tulivyolipiwa deni la dhambi zetu na Yesu Kristo bure. Yeye aliteswa badala yetu, aliumizwa badala yetu, aliuawa badala yetu. Huu ndio upendo wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya watu wengine. Yeye anatuita rafiki zetu, anatoa uhai kwa ajili ya rafiki zake. Unapomkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wako kwa kutubu dhambi zako, unafanyika mtoto wa Mungu na rafiki wa Yesu Kristo. Kwa unapozungumza maneno haya, ni nafasi yako kutafakari upendo wa Mungu. Wiki hili ni wiki la kutafakari huruma za Mungu, upendo wa Mungu, wema wa Mungu, uaminifu wa Mungu na kujali kwa Mungu juu ya wanadamu. Iwe hatunateseka, Yesu alichukua magonjwa yetu yote. Aliumizwa kwa ajili ya magonjwa yetu. Aliumizwa kwa ajili ya huzuni zetu. Maandiko yanasema mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko. Kama unajua sikitiko, basi yeye anajua sikitiko. Anasema watu walimuona kama vile mwehu sijui nini, lakini alijeruhiwa kwa ajili ya maovu yetu. Adhabu iliyotupasa tuadhibiwe si mbele ya Mungu, tutupwe jehanamu, aliadhibiwa yeye badala yetu, na akastahimili mapigo na hukumu ile kali, na akashinda. Sasa tunapomwamini tunashinda pamoja na Yesu Kristo. Kwa hiyo Pasaka ni kitu, ni tendo na ni shughuli ya Mungu muhimu. Na sasa tunaposherekea sisi, tunapoikumbuka, sio tunasherekea, tunapokumbuka, tunakumbuka kazi njema ya Mungu kwa ajili yetu. Ni kumbukumbu. Kumbukumbu kwamba Yesu wakati kama huu, na mara nyingi anasema Yesu alisulubiwa kati ya Machi na April, hapo katikati ndio pale palipo na mwezi walisema utakuwa mwezi wa kwanza katika mwaka wenu. Kwa Yesu anaanzia kuhesabu pale mwaka, siku ambapo Yesu alisulubiwa na kufufuka kutoka wafu na kutoa dhabihu yake ya sadaka. Kwa hiyo sasa sisi tuko huru, tuna sababu ya kumshukuru Mungu, tuna sababu ya kumkataa shetani, tuna nafasi ya kushinda dhambi. Usiseme nitashindaje dhambi. Dhambi tunazishinda kwa nguvu ya kifo chake aliyeshinda dhambi. Yesu alishinda dhambi kabisa. Israeli walipotoka Misri walitoka kabisa. Farao alishindwa kabisa. Hata alipojaribu kuwafuata aligarikishwa katika bahari ya Shamu. Jeshi lake lote na farasi na wapanda farasi wakateketea majini, hakusazwa hata mmoja. Hapo ndipo Farao alipokoma kwamba hapa kweli nashindana na Mungu na simwezi. Akarudi Misri, lakini amepata hasara kubwa ya jeshi lake la maalum la kuaminiwa na vifaa vyake vya kivita vya kijeshi, akawa amevipoteza kabisa, na akagundua kabisa kwamba Mungu hawezekani.
Israeli wakasafiri miaka 40 jangwani kwa uwezo na kwa mkono hodari wa Mungu. Ndio maana ukiokoka katika Agano Jipya, sisi wa Agano Jipya, kwanza Agano la Kale, sisi tunamwamini Kristo, tunatembea na Kristo. Tumesoma hapa Mathayo 28 mstari wa 20 anasema nitakuwa nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Maana yake hatuachi. Ukiokoka Yesu anaingia moyoni mwako. Maandiko yanasema anafanya makao, na neno la Mungu ni kweli, na sisi tu mashahidi. Mimi niseme mimi ni shahidi wa Yesu Kristo kukaa ndani ya moyo wangu. Kwa nini? Naona maongozi yake, alafu nashuhudia furaha yake halisi katika maisha yangu. Nimeshuhudia ushindi halisi wa kuniokoa na mabaya na kuniepusha. Kwa hiyo nimeshuhudia nguvu ya ukombozi kupitia kifo chake Yesu. Na ndio maana ndugu yangu unahitaji kutubu dhambi zako sasa. Acha kusherekea Pasaka kwa ulevi, kwa anasa. Sherekea Pasaka kwa kwenda kanisani, kumshukuru Mungu, kumwabudu, kumpa sifa, tena kwa kutubu dhambi zako na kuokolewa. Maana Yesu alicholeta ni wokovu. Israeli walipotoka Misri waliokoka mikono mwa Farao na wakaokoka katika bahari ya Shamu. Sisi tunaokoka na madhambi na mateso ya Ibilisi. Tunatoka mikononi mwa shetani. Ibilisi anapata kipigo cha Mungu tunapotubu dhambi zetu, anaachia. Mfano mtu aliyekuwa ameshika mtu kwa makucha kwamba hapa utoki, lakini vipigo vinapoanguka juu yake, mwisho anaachia, anakimbia, anatoweka, alafu nabaki huru, alafu Kristo anakuingia, anakuchukua, anaanza kukutunza. Huo ndio wokovu. Ningesema wakati mwingine, maana nyingine ya Pasaka ni wokovu, kutoka dhambini kuingia uzimani, kutoka katika mikono ya mateso ya Ibilisi kuingia katika mikono ya amani na upendo ya Mungu Baba, kuwa na uwezo juu ya shetani na nguvu ya dhambi, ambayo kamwe mtu yeyote bila wokovu hawezi kuwa mshindi wa dhambi. Hawezi. Kuna watu ambao wanasema kwamba unajua, mimi sitendi dhambi, sipige mtu, situkani, siibi, nakaa vizuri na nyumba yangu na mke wangu na familia yangu, basi anafikiri kwamba ni wokovu na alafu nasali. Hiyo wala sio wokovu ulivyo. Maandiko yanasema hukumu atakayohukumiwa mwanadamu ni kwa sababu ya kutokukubali kazi kubwa ya ukombozi, kutokumkubali mkombozi. Ni kama vile mtu anakuambia kwamba wewe ulikuwa katika dhiki na mateso, alafu vilio vyako vimekuwa vikubwa na ulikosa msaada, alafu mtu anachukua gharama kubwa kabisa. Ikiwa Mungu alishughulika na mwanadamu tangu Adamu, alitumia vipindi mbalimbali kufikia siku ya ukombozi, kutoa njia ya mwanadamu kutoka dhambini kwa miaka mingi, akitumia watumishi mbalimbali kwa njia mbalimbali. Alafu leo imetimia, wewe unakataa, unabisha uokolewe. Manake ni dharau ya kutisha kwamba huyu Mungu mbona anajisumbua na vitu ana maana. Mungu anashangaa. Na hiyo ndio itakayomhukumu mwanadamu kwa kutokuamini kazi ya ukombozi aliyoigharimia Mungu. Yale madhambi ni matokeo ya kukataa mkombozi. Kwa sababu ukimkubali mkombozi, vyote vinapukutika, madhambi yanapukutika, ulevi unakauka, uzinzi unakauka, ukahaba unakauka. Ndio maana wakati wa Yesu alipokuwepo, makahaba walimwendea Yesu wakalia machozi. Wengine mpaka wanamwaga machozi yao, wanafuta na nywele zao. Wamechoka na dhambi, wamechoka na magonjwa, walimfuata kila alikokwenda. Na Yesu alionyesha upendo wa Mungu kwa nguvu zake. Alithibitisha neno alilohubiri kwa watu kwa uponyaji, msamaha wa dhambi zao, kuwafungua katika vifungo mbalimbali, mashetani yakiwatoka watu, wagonjwa wakifunguliwa. Yesu alifanya kazi kamilifu. Alafu upuuze hivi hivi.
Maandiko yanasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, au tukauchezea wokovu, au tukachezea kazi ya ukombozi, kazi ambayo Mungu alishughulika na roho ya mtu kwa kifo cha mtoto wake wa pekee aliyeteswa kwa mateso ya kutisha. Utapataje kupona binti? Utapataje kupona ndugu, wewe ambao unaona hujali? Kumbuka kwamba ni mtu, utasimama mbele za Mungu. Acha kuchezea maisha yako. Mgeukie Yesu Kristo, tubu dhambi zako. Anakupenda, anakuita, anakuvuta, kwa kuwa alikuumba kwa mfano wake. Kabla hujapotea anataka umgeukie uwe salama. Huu ndio upendo wa Mungu, wa kwamba anahangaika na mtu ambaye hajali, mwisho mtu yule anamfungua, alafu anamfundisha anajali. Kwa hiyo ndio maana ya Pasaka hasa. Kwa unaposherekea Pasaka sikukuu hii, unapokumbuka Pasaka hii, hebu unapofurahi, unapokula uwe mkate, unapokula iwe kande, iwe mhogo, iwe mchicha, iwe maharage, iwe nyama, iwe chochote, iwe ni kumshukuru Mungu kwa kazi kubwa ya kulipa fidia ya dhambi zetu. Ningependa ufanye maamuzi umgeukie Mungu katika wiki ya Pasaka au siku ya Pasaka. Yesu akupe amani uliyoikosa miaka mingi, ashughulike na mambo yako na shida zako. Juzi niongea na binti mmoja, alipoona amechoka na maisha, kama kutafuta kufuata. Sasa mimi nataka kuokoka, nimechoka na dunia hii, uniombee nimwache shetani, alafu na Mungu anisaidie mahitaji yangu yote. Nikamwombea akaokoka. Haikupita muda, Mungu akamfungulia milango, wakamwita kwenye interview. Mimi naamini nitakuwa amefanikiwa. Sikwambii uokoke kwa sababu ya kufanikiwa mafanikio ya mwili. Mafanikio namba moja ni roho yako kutoka mikononi mwa shetani. Na sasa nataka kuomba nikuongoze sala toba. Funika macho, sema: Bwana Yesu, naja kwako. Nimekubali kukupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisamehe na tubu dhambi zote. Sitarudia dhambi tena tangu sasa. Asante kunifia na kunikomboa kwa jina lako takatifu. Baba, mbariki ndugu yangu huyu aliamua kukugeukia. Shuka, jidhihirishe kwake, ukaudhahiri siku hii ya Pasaka, auone utukufu wako na matendo yako makuu, kwamba neno lako ni amina na kweli. Mbingu na nchi zapita, lakini neno lako ladumu hata milele. Na mweka mikono mwako katika jina lake Yesu. Amen. Mungu akubariki. Tukutane siku nyingine. Uwe na wakati mzuri wa kukumbuka, kuwa na kumbukumbu nzuri ya yale Yesu alitutendea. Uambie na wengine. Amen.
EAGT.